Kwa mnaofuatilia vyombo vya habari, mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera ametangaza kwamba nimeitwa kwenye kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi nikajieleze kuhusiana na matamshi mbalimbali ambayo nimeyatoa katika kipindi hiki cha kampeni. Amesema kwamba kauli ambazo nimezitoa zinatishia amani na vurugu za kupotosha na maneno ya aina hiyo. Na amesema natakiwa niende nikajieleze mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma kesho tarehe 29 mwezi huu. Sasa naomba nianzie hapo, huo wito. Mnanipata? Haya masuala ya maadili ya uchaguzi yapo kwenye hiki kitabu hiki hapa, Maadili ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani ya mwaka 2020, yametengenezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa yanasemaje kuhusu malalamiko ya wanaokiuka maadili ya uchaguzi? Nasema hivi: kwanza, nani anayeruhusiwa kupeleka malalamiko juu ya ukiukaji wa maadili ya uchaguzi? Inasema hii maadili yanasema yafuatayo, nitawasomea. Uwasilishaji malalamiko. Mgombea yeyote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali au chama kilichosaini maadili ya uchaguzi na kuweka mgombea, endapo kinaamini kwamba maadili ya uchaguzi yamekiukwa, kitawasilisha malalamiko yake kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya uchaguzi katika ngazi husika kwa maandishi. Kwa maandishi. Sawa sawa. Sasa hapa nilipo mpaka sasa hivi sijaletewa na sijaambiwa kwamba kuna malalamiko yoyote yaliyopelekwa kwenye kamati na mgombea yeyote au na tume yenyewe au na serikali au na chama chochote kilichoweka mgombea ambacho kinaamini kwamba mimi nimekiuka maadili ya uchaguzi. Wanatakiwa waniletee kwa maandishi. Sasa hakuna. Mkurugenzi wa uchaguzi jana, wakati anajuzi, sijui juzi au jana, hakusema nani aliyelalamika, kama ni mgombea au tume yenyewe au chama, hajaeleza nani ni mlalamikaji, na vile vile hajaonyesha maandiko yoyote ya malalamiko hayo. Mnanipata? Kwa hiyo mpaka hapa nilipo hakuna malalamiko yoyote ya maandishi kutoka mtu yeyote, chama au tume yenyewe ambayo wameyasema, ambayo wameniletea. Kwa sababu hiyo siwezi kwenda na sitakwenda Dodoma kesho. Ile kauli ni kauli ya mtandaoni kama zilivyo kauli za mitandaoni zingine zote.